Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti Mpya TZ, ibuka tofauti.
Kutokea jijini Dar es Salaam, hii ni Masanja TV nami ni Mesha Kibgaya. Tupo katika msimu wa Sauti Mpya TZ, nikiongea na wadau wa mziki wa Injili, wana ushauri gani wa chochote kile cha kushauri hivyo yani. Ungana nami hapo hapo Masanja TV bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ya. Sauti Mpya TZ, ibuka tofauti.
Bro, samani.
Yes, brother.
Samani, habari yako?
Salama, hali vipi bwana?
Salama.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Mesha, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Biliki.
Nani?
Biliki.
Okay, nipo hapa kuletea kipindi kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Tupo katika msimu wa Sauti Mpya TZ. Sauti Mpya TZ inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako tofauti tofauti. Unaweza kuonyesha vipaji tofauti tofauti ndugu yangu?
Ya, na vipaji vingi ikiwemo kama hivi mlikuta na gonga gonga hapa ni kipaji changu cha kwanza. The way naweza labda nikajaribu hata kuimba kidogo.
Okay.
Mambo yakawa sawa kabisa.
Ni mwanamuziki gani wa Injili unayemkubali?
Mwanamuziki naye mkubali, I mean wote wanafanya vizuri lakini naweza kawa the best kwangu akawa huyu anaitwa Boni Mwaitege.
Boni Mwaitege. Unaweza kuimba kidogo nyimbo yake?
Nyimbo yake naweza kuimba of course.
Sikia, sio kuimba tu ndugu yangu, zile step zake za unaweza zile?
Ile kucheza cheza ile.
Unaweza pia.
Hebu nitajaribu kucheza yake kidogo.
Okay, mimi naanza. Okay, tunaanza na hii imba sasa ndugu yangu. Karibu Mike uimbe ile nyimbo ya Boni Mwaitege.
Maisha ni foleni, sisi sote tunajipanga mbele zake Mungu. Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa. Maisha ni foleni, kila siku inasogea pole pole. Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa. Hata wewe mgonga vyuma, ipo siku utajenga nyumba yako. Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Okay ndugu yangu, upo vizuri kumbe kwenye uimbaji pia eh?
Nipo vizuri kidogo, lakini najitahidi nitakuwa vizuri zaidi.
Nimekwambia na zile step zake unaweza zile step zake.
Zile step zake sema
Tujaribu, tujaribu. Sogea hapa tujaribu kidogo. Ipige kidogo ile step yake ile.
sema jamaa anarukaga sana, ipo siku utafanikiwa.
Ah, ndugu yangu pamoja sana. Pamoja sana ndugu yangu. Una ushauri gani kwake pia?
Ushauri wangu kwake, labda tunamkubali nyimbo zake na tunapenda aendelee kutumpa nyimbo za Injili, lakini vile vile asituache sana, yani awe anatoa vitu baada ya vitu, asituache muda mwingi sana mpaka tukamsahau.
Ndio. Ndio.
Sauti Mpya TZ, ibuka tofauti.
Tupo mtaa kwa mtaa na kile kile kipindi chetu cha Sauti Mpya TZ. Nimekutana na my sister hapa ndani moja kwa moja katika saluni ya kike umwe. Dada bali?
Safi, mambo.
Poa, naitwa Meshack, unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina, ni mkazi wa Kinondoni?
Ndiyo.
Okay. Mwanamuziki gani wa Injili unampenda au unapenda kusikiliza nyimbo zake?
Ah, ni Christian nani Shusho ile Shusho sijui Shusha.
Ah, jamani, nani?
Christian Shusho.
Okay, unaweza kuimba wimbo wake kidogo tu.
Aha, nyimbo gani?
Karibu Mike ili uimbe vizuri.
Ah, umenifanya ning'ale. Nini? Umenifanya ning'ale. Yesu we, umenifanya ning'ale. Sasa kuendelea ndo tatizo.
Okay ndugu yangu, una ushauri gani mwingine pia?
Ah, ushauri yani kuhusu nini labda?
Ushauri yani unamshauri nini Christina Shusho?
Ah, namshauri tu aendelee kutoa nyimbo zake, ni nzuri, zinasikilizika. Kwa hiyo aendelee kutoa, lakini japokuwa sasa hivi yupo kimya, kwa kweli sijamsikia sasa hivi. Kiufupi, labda sijui kakangu kama umemsikia tena katoa nyimbo nyingine.
Yeah, soon mimi mwenyewe pia ni mshabiki wake, kwa soon tutasubiri nyimbo.
Sijaisikia au sijaisikiliza. Basi sawa, tunashukuru.
Sauti Mpya TZ, ibuka tofauti.
E Bwana Mungu Baba, napiga goti kila siku na sali. Emeni dua zangu zipokee na hali najua naiona yali ya Tanzania, maskini nchi so tajiri. Napenda kuishi nao, napenda kuwa na wewe Baba, mbona umetutupa umetuacha kila siku, waja tunakuombea kwa Mungu pumzike faza.
Ah, ndugu yangu uko vizuri sana ndugu yangu.
Ya.
Pamoja sana brabroe. Niko mtaa kwa mtaa, ndugu mtazamaji wa Masanja TV, nimeweza kuongea na kaka zangu hapo. Ndugu yangu amenichania pale gospel hapo amechana. Ciao.
Mtazamaji wa Masanja TV, bado niko mtaa kwa mtaa nikiongea na wadau wa mziki wa Injili. Nimekutana na kakaangu pia hapa niweze kuongea naye mawili matatu. Kaka, habari yako?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari?
Shwari.
Mimi naitwa Mesha, nimetokea Masanja TV. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Anafi Rashidi.
Nani?
Anafi Rashidi.
Okay. Unafuatiliaga gospel?
Kiaina.
Kiaina?
Sio sana.
Ni mwanamuziki gani unayemkubali yani kutoka moyoni?
Anampenda sana Good Luck yule mshikaji.
Good Luck. Unaweza kuimba wimbo wake kidogo?
Kidogo naweza.
Karibu mike basi uimbe kidogo wimbo wake ndugu yangu.
Ile nyimbo ya ipo siku moja tu, ipo siku moja tu na mimi nibarikiwe.
Nini bariki.
Nibarikiwe, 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 nibarikiwe. Ile ngoma naipenda sana.
Ndugu yangu uko vizuri.
Kiaina.
Okay, nikikupa fursa nyingine pia umkaribishe Good Luck stejini perform, unaweza pia hiyo?
Sema ujue mimi sio MC yani.
Ndio hiyo sasa, mimi nakupa fursa wewe MC ndugu yangu. Ndugu mtazamaji wa Masanja TV, bado nipo mtaa kwa mtaa nikitafuta wadau wa mziki wa Injili. Nimekutana na brother mkubwa hapa, naye ni bodaboda, niweze kuongea naye mawili matatu. Kaka, habari yako?
Safi baba.
Salama?
Safi kabisa ndugu yangu.
Mimi naitwa Mesha, kinaitwa nani?
Mimi naitwa Abeli Kivamba.
Nani?
Abeli Kivamba.
Nimeona una miwani hapa.
Hizo unajua mambo boda boda ndugu yangu mbele mawani hapa uendi yani njiani mavumbi wala. Nikifanya hivi ndio nishika steering mara wanatembea.
Okay. Wewe unafuatilia mziki wa Injili?
Nafuatilia.
Ni mwanamuziki gani unayempenda?
Mimi wanangu wa muziki wote, yani karibia kama watatu, lakini kuna moja hiyo kama Bahati Bukuku hizo hapo hizo nazo kidogo mbili tatu nazipata.
Okay, unaweza ukaimba nyimbo yake kidogo ya Bahati Bukuku?
Moja hapo.
Karibu mic uimbe ndugu yangu. Shika mic.
Mfalme wa amani aliyowafanya Wayahudi ashindwe kula na kunywa wakati ule, waraka uliotangaza Wayahudi wauawe, waraka ulioandika kuonekane wanyonge austaimba.
Shika mic. Hey, imba.
Sauti mpya TZ. Ibuka tofauti.
Kaka, habari? Unaweza kutangaza?
Salama vipi? Ah, siwezi kutangaza.
Ndugu yangu unaniangusha bana. Naona ofisi ya ndugu yangu mwingine huyu. Naye niongee naye mawili matatu bana. Odi jamani. Odi odi odi. Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Shwari?
Shwari kama kawa.
Mimi naitwa Mesha, kimetokea Masanja TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ruben Nchakari.
Nani?
Ruben Nchakari.
Okay, ndugu yangu, tupo katika msimu wa sauti mpya TZ ikitafuta vipaji vya watu tofauti tofauti. Una kipaji gani ndugu yangu?
Mimi na kipaji cha kushona.
Cha kushona.
Ndio.
Okay, mbali ya kushona ni mpenzi wa kusikiliza nyimbo za Injili?
Ya, Samwa huwaga nasikiliza.
Nyimbo kama msanii gani unapenda kumsikiza?
Christopher.
Unaweza kuimba nyimbo kidogo tu ndugu yangu.
Kidogo ya uwezo nao.
Okay, karibu. Shika mic uniimbie.
Nabii Elia aliwaita manabii wote wa mbingu bahari. Hapo tu.
Ongeza kidogo ndugu yangu. Nabii?
Nabii Elia aliwaita malaika wote, manabii wote, manabii.
Ndio. Okay ndugu yangu, una ushauri gani kwa mwanamuziki huyo?
Ase, mimi ninachopenda aongeze juhudi, aendelee kukomaa kwenye mziki wake, maana mziki wake mzuri sana, mimi naupenda.
Okay, mbali na hicho ni siku gani yani ushakutana na tukio ukasema Mungu nikumbuke?
Da, hiyo siku ambayo nilipata ajali na pikipiki.
Wapi ilikuwaje kuwaje? Unaweza kutupa story kidogo?
Ya, nilikuwa natoka Bagamoyo, nilikuwa na pikipiki kufika Millennium Tower pale. Ilitokea ajali ambayo sikuitegemea. Lakini Mungu aliniokoa pale na nilipomkumbuka Mungu kwa mara ya kwanza.
Okay ndugu yangu, pamoja sana. Mimi niko
Nguvu ya matarajio. Nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ. Ibuka tofauti. Masanja Television. We do gospel.